22 na 23. Kitabu cha nabii Isaya na katika sura ile 45 mstari wa 22 na 23. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Tusaidiane kufungua katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ile ya 22, tasoma mstari ule wa 18, naam, wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Ndilo neno la Mungu. Mpaka hapa napenda tutafakari hapa. Wale ambao hawakufanikiwa kufika tangu tumeanza mikutano yetu hapa, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu George, baba yangu anaitwa Isaya, babu yangu anaitwa Ngongolo. Nimetokea kijiji cha Chapakazi, halafu kata ya Chapakazi, tarafa ya Matui, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Sema amen. Nimeoa na mke mmoja na siongezi. Sema amen. Piga makofi na vigeregere kwa Kristo aliye hai. Tuko hapa leo, Bwana amesema tutafakari katika maeneo haya mawili. Kitu cha kwanza ambacho Mungu aliamua kusema na taifa la Israeli ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa kwenye utumwa. Wale wana wa Israeli wakati wako kwenye utumwa, alitafutwa mtu wa kuweza kuwasaidia awatie moyo katika safari walio nayo, japo kwamba wako katika utumwa, lakini wanahitaji faraja. Mungu anamtumia nabii Isaya alafu aweze kusema na taifa la Israeli ya kwamba pamoja na mateso walio nayo, lakini wanapaswa kumwangalia Bwana. Sema amen. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Haleluya, haleluya. Kwa nini unapaswa kumwangalia Bwana? Inawezekana kuna mambo ambayo wao wenyewe wamefika mwisho, kama jinsi ambavyo wewe unanisikia, kuna mambo umefika mwisho. Inawezekana ulishauriwa ya kwamba kuna mtu fulani ni mtaalamu, lakini utaalamu wa wanadamu umefika mwisho. Jioni ya leo nina maneno ya matumaini ya kwamba pamoja kwamba uliwaangalia, inawezekana uliangalia watu fulani, lakini jioni ya leo macho yako yabadilishe, muangalie Bwana wa mabwana. Anasema niangalieni mimi mkapate kibali cha kuokolewa, enyi pande zote za dunia. Halafu anasema maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, chini ya jua hakuna Mungu kama Mungu wetu tunayekwenda kumwabudu. Anasema kwa maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Ndiyo maana tunapaswa kumwangalia yeye anayejua siku zetu za kuzaliwa, yeye anayejua siku gani tutakufa. Wapendwa, piga makofi na vigeregere kama napenda. Anasema niangalieni mimi mkapate kuokolewa. Yaani kuokolewa ni kutolewa maeneo fulani ambayo yalikuwa ni hatarishi, yanaweza kusababisha ukakosa uzima wa milele. Sasa unapaswa kumwangalia Bwana, maana yeye ana uwezo wa kukuokoa. Sema amina. Anasema niangalieni mimi mpate kuokolewa, enyi pande zote za dunia. Wagogo wamwangalie Bwana, Wachaga wamwangalie Bwana, Wanguu wamwangalie Bwana, watu wote wamwangalie Bwana. Inatosha kwa kuangalia vitu ambavyo viko chini ya jua. Dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Unapaswa kumwangalia Bwana. Jioni ya leo uko ujumbe wa maana kwako, inatosha mpendwa, maana inawezekana kuna mtu unamwangalia. Sema amen. Sema amina.
Macho yako kuna mtu unamwangalia. Wengine hapa akiugua kidogo, mtegule kwa mganga wake, mpelekeni kwa mganga wake. Hapa watu wana waganga wao hapa. Kanisani anakuja ni kama tu anakuja ili ajionyeshe, ila ana kamganga kake. Ungeuliza hizi nyumba hizi, wengine wana waganga wanaingia usiku kwa usiku, linamwimbisha manyimbo hayaeleweki. Baba ametangulia, mama yuko nyuma, katoto ka kwanza nyuma, yani ni foleni. Funga mkono. Naye maganga yalivyo jamani, linaimba nyimbo ambayo hamulielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waenda mbinguni, haleluya. Linawatanguliza na kwambia, baba una na kitambi chako liganga jembamba, lakini utakimbia tena, linaongeza mwendo ili ujue mkwala umekazana. Siku ya leo tunaua mradi wa waganga. Yuko Bwana wa mabwana wa kumwangalia, yeye aliyesema kwamba yeye ni Alfa na Omega.